Asante, mambo.
Salama tu. Hongera sana kwa kupata pointi 3 leo.
Asante sana.
Tuambie mchezo ulikuwaje leo?
Ulikuwa mzuri na hata umeona?
Ndio.
Mpira biriani, mpira viungo, viungo tumeanza kurudi kidogo.
Yes. Matokeo ya leo yana maana gani?
Yana maana kubwa kwa sababu ni ushindi ambao wanasimba wanautarajia. Tumekuwa na changamoto wakati tunaanza msimu sasa kwenye benchi la ufundi, lakini naamini ushindi wa leo unawapa fursa mashabiki wa Simba kuendelea kuiunga timu yetu mkono hasa inapopitia katika changamoto mbalimbali.
Mnaenda kwenye mapumziko. Mmetumiaje nafasi hii pengine kuendeleza kikosi chenu kuelekea kwenye mashindano yanayofuata, lakini pia kuhusiana na
Mapumziko si mapumziko kwa sababu baadhi ya wachezaji wanaenda kuungana na timu za taifa katika dirisha hili linalokuja la FIFA, lakini vile vile tutakuwa tunajiandaa na mchezo wetu ambao tutaucheza mchezo wetu wa hatua ya pili ya mtoano.
Mchakato wa kocha umekuwa ukiendelea, pengine unaweza ukawajuza mashabiki na wapenzi wa soka unaendeleaje?
Download Simba app.
Lini CEO?
Lini hiyo sio?
Ukidownload Simba app, unayo Simba app?
Ninayo.
Ehe, ukisha download pale utaona habari za punde si punde.
Sijaona bado.
Sifa gani mnazingatia
Yes. Za nini?
za kocha?
Za kocha.
Download Simba app.
Hadi sifa mmeziweka huko.
Mpaka sifa mmeweka.
Simba app inakupa majibu yote.
Ndio. Basi tumalize na hii, unazungumziaje ligi kuu soka Tanzania bara ya msimu huu kuelekea 2026?
Kwaherini. Itakuwa ni ligi yenye changamoto. Tumeona kumekuwa na ushindani mkubwa hasa kwa sababu wawakilishi wanne bora pale wote wako katika mashindano ya kimataifa na wameanza vizuri. Maana yake hata katika ligi ya ndani pia kutakuwa na ushindani mkubwa.
Pengine wategemee nini msimu huu mashabiki?
Wategemee mazuri. Yeah.
Hongereni mpaka hivi sasa mnaongoza ligi.
Baridi huku juu.
Tuwape makoti.
Kwaherini, kwaherini.